Tena mpenzi mtazamaji wangu, katika mfululizo wa masomo ya kinanda, nataka kushare na wewe wimbo mmoja mzuri na mrahisi sana wa kuabudu, unaimbwa Karibu Yesu Moyoni Mwangu, katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa. Kinanda changu nimetranspose kwa kupunguza mbili, kwa hiyo nipo kwenye E, yaani nimepunguza moja ambayo ni F, alafu nimepunguza mbili ambayo ni E. Kwa hiyo niko hapa kwenye E, lakini nafanya katika ufunguo F sharp. Ni wimbo mrahisi na nitapiga chords rahisi kwa wewe ambao unajifunza kinanda kwa mara ya kwanza uweze kuelewa. Ninafanya hivi. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu. Rahisi sana. Major scales za ufunguo F sharp ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue ili uweze kuelewa chords ambazo unazifanya. F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, D sharp namba 6, F namba 7 na namba 1 inaitwa F sharp, ile pia octave au namba 8. Sasa kuhusu chords za ufunguo huu, F sharp major namba 1, G sharp minor ni namba 2, A sharp minor namba 3, B major namba 4, C sharp major namba 5, D sharp minor namba 6, F diminished namba 7 na F sharp major ni namba 1. Sasa angalia chords ambazo nimezifanya hapa, rahisi sana. Nimeanza hivi. Hii ni kodi yangu namba 1. Naona hii ni 1 5 1. Hii ni 2 3 1. Kwa ni F sharp, C sharp na F sharp. Hii ni G sharp, A sharp na F sharp. Naona hiyo hapo. Naona wewe vizuri. Hapa nimekunja vidole viwili ili uone vizuri. Kwa hiyo na pia chords rahisi sana. Nakuja namba 4, kwa hiyo ya kwanza namba 4. 4 yangu ukiangalia vizuri vidole hapo nimepiga 4 6 na 1. Huku ni 4 5 6 na 1. B, D sharp na F sharp. Hii ni B, C sharp, D sharp na F sharp. Naona unaona hiyo? Hii hapa ni 5 C sharp, huku nimeshika 3 5 na 1, A sharp, C sharp na F sharp. Hii kodi ni namba 1, naona ni namba 1. Kwa hiyo nimepiga Karibu Yesu. Naona baada ya kupiga hii namba 1 naenda hivi, nimepiga nini hiyo hapo? Hii ni 5 kwa 2, C sharp na G sharp. Hii ni C sharp alafu F sharp alafu na G sharp. Kwa hiyo nimeshika tano na mbili, huku nimeshika tano moja na mbili. Kwa hii ni C sharp suspended 4 mara moja. Kumbuka kwenye masomo ya nyuma tulishasema kwamba suspended chords inatumika kuleta resolution. Kwa hiyo nimepiga hapo, unakwenda kupiga namba tano hii elekea. Kwa tano nimeshika C sharp na G sharp, yani tano na mbili. Hapa nimeshika tano saba na mbili, C sharp, naona F na G sharp, naona narudi moja moja. Hii ni moja tano moja, hii ni tatu tano moja, F sharp, C sharp na F sharp. Hii ni A sharp, C sharp na F sharp. Unakuwa umemaliza mzunguko wako. Kwa hiyo toka mwanzo mpaka hapa nimepiga hivi nne moja, passing chord. Unaona sasa, unaweza kuamua kuboresha upigaji wako kwa kuchomeka passing chord. Naona hapa ukishapiga namba moja, naona kwa hiyo nitaanza kama tulivyoanza tu mwanzo, moja na kuja kupiga hii hapa. Kwa hapa nashika tatu ambayo ni A sharp, hapa nashika A sharp diminished, A sharp diminished, kwa kwamba hii ni A sharp tatu, C sharp tano, alafu na E ambayo ni flat saba. Passing chord na kuja nne. Kwa hiyo nilichokipiga hapa naona ya kwanza passing chord nne. Ukiweza hivyo itakusaidia sana baada ya kupiga mara moja moja hii. Umeona hiyo? Hebu jaribu na hii. Naona baada ya kupiga hii hapo, unaweza kupiga na hii in passing chord. Kwa kwamba tulikuwa tunatoka hapa nne tunaenda moja kwa moja moja. Angalia sasa hiki hapa. Naona ya kwanza passing chord nne. Sasa ukishapiga hii nne, ongeza na huu hapa. Huku nikuja kushika nne na moja, B na F sharp. Huku nimekuja kushika nne sita na mbili, yani B, D sharp na G sharp. Unasoma hizi namba ili uweze kutumia katika ufunguo mwingine wote ambao unajifunza. Moja. Kwa baada ya kutoka hapa moja kwa moja kuja hapa, tumepiga hivi. Naona hapa sasa tutabaki vile vile suspended chord tunaiassume kama ni passing chord, alafu nenda tano. Kwa hiyo kutoka mwanzo sasa mpaka mwisho itakuja kuwa passing chord, passing chord, passing chord. Kwa hiyo itakuja kuwa hivi. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu Moja, kaja tano, ikarudi moja, hiyo hapo. Naamini umenielewa. Nikutakia kila la heri, asante kwa kunifuatilia. Kama bado hauja subscribe, tafadhali naomba fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambao unashare na wewe katika ukurasa huu. Bye na kwaheri kwa sasa.